Maarifa Online TV, elimu na hekima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi mudarasati kitab al-aqidati as-sahihati wa ma yudaduha للشيخ العلامة ابن باز رحمه الله رحمة واسعة. Waislam, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad, yeye pamoja na jamaa zake na masahaba wote na waislamu wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na Muislam, tunaendelesha mfululizo wetu katika kufundishana kitabu Al-Aqidatu Sahiha wa ma yudaduha cha Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Tuendelesha tulipoishia, anaposema Sheikh rahimahullah: ومن الإيمان بالله أيضا الإيمان بأسمائه الحسنى وصفاته العليا الواردة في كتابه العزيز. Anasema Sheikh rahimahullah, na katika imani billah, na katika kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, yanaingia ndani kuamini majina zake mazuri na kuamini sifa zake zitukufu ambazo ni za juu, ambazo zilipokelewa kwenye kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an. Yani anaingia katika imani billah, yanaingia katika kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hivyo kuamini jina zake na sifa zake. Wathabita an rasulihi al-amin sallallahu alayhi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'til. Hivyo hivyo naamini hizo sifa ambazo zilithibiti kwenye Qur'an na kwenye Sunna ambayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ghairi tahrifin, pasina kuzipengamisha, yani pasina kuzipeleka katika maana ambayo sio maana yake, pasina kuzipindisha ama kuzipatia maana ambayo sio maana yake ya sahihi, wala ta'til, wala kuzikanusha. Yani unakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anajisifu na sifa fulani kwenye Qur'an alafu unaikanusha, hiyo ni katika makosa kwenye aqida. Hiyo sio katika aqida, bali katika aqida sahiha ni kuamini hizo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimethibiti kwenye Qur'an na kwenye Sunna, min ghairi tahrif, pasina kuzipengamisha ama pasina kuzipatia maana ambayo sio maana yake, wala ta'til, wala kuzikanusha, pasina kuzipindisha wala kuzikanusha, wala takyif, wala kuzipigia mfano ama kuzipatia mfano, wala tamthil, ama kuzifananisha na chochote. Bal yajibu an tumarra kama jaat bila kaif, bal ni lazima kuzipitisha kama zilivyokuja bila kaif, bila kuzipatia namna yoyote ama kuzifananisha na chochote. Ma'a al-imani bima dallat alayhi min al-maani al-azima, na kuamini hivyo hivyo yale ambayo hizo sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ama hizo jina zake Allah subhanahu wa ta'ala zimeashiria kwayo katika maana zitukufu, allati hiya awsafun lillahi subhanahu wa ta'ala, ambazo ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, yajibu wasfuhu biha ala alwajhi allaiq bihi min ghairi an yushabiha khalqahu fi shay'in min sifatihi, kama qala subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yani ni lazima kuamini hiyo masifa zake Allah, hizo sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kuzipindisha ama kuzikanusha ama kuzipigia mfano, na unaziamini zote, unaamini kwamba hizo sifa zina maana yake, ambazo ni maana tukufu ambayo inaambatana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima kuamini ya kwamba hizo sifa zina maana, hiyo maana inajulikana, lakini namna hizo sifa tuijue ina maana ambayo inajulikana, maana ambayo iko laiq biwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inaambatana na Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi an yushabaha khalquhu, pasina kufananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake, fi shay'in min sifatihi, katika chochote kwenye sifa zake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala la yushbihu ahadan min khalqihi fi sifatihi, Allah subhanahu wa ta'ala fanana yote katika viumbe vyake kwenye sifa zake. Yani sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni zake peke yake. Allah anasema katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala katika jina zake ni Ar-Rahman. Allah ni Rahman, mwenye rehma. Hiyo ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lazima kuiamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana rehema ambayo ni rehema kubwa, na rehemu anarehemu waja wake katika kwenye rehema yake, anatia kwenye rehema yake waja wake ambao anawachagua. Naam. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay, hakuna chochote ambacho kiko kama Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mfano katika chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Hiyo kusikia na kuona ni sifa katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nazo. Basi lazima Muislamu atakidi na amini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Huwa sami', Allah mwenyewe anasikia. Tunajua kwenye lugha ama tunajua katika maana ya kusikia ni nini, lakini hatujui Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kaje, ama tujue Allah ana masikio yapata gani ili akuwe anasikia wanadamu, hiyo hatujui, lakini tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala anasikiaka, basi inatosha. Wal basir, na hivyo tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni basir, anaona, lakini hatujui Allah subhanahu wa ta'ala anaonaka aje, bali tunaamini kwamba anaonaka na kuona iko na maana yake, na ama kusema namna yake ndio sio Uislamu, hatujui Allah subhanahu wa ta'ala anaonaga aje. Naam. وقال عز وجل فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Msije mkampigia Allah subhanahu wa ta'ala mfano yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi, msije mkamfananisha na chochote. Inna Allah ya'lam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua, wa antum la ta'lamun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hafanani chochote ama hawezi akapigwa mfano wa chochote katika viumbe vyake, bali lazima Waislamu waamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke, hana mshirika ama hana mfano wowote katika viumbe vyake. Naam, anaendelea Sheikh akisema wa hadhihi hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa, na hiyo itikadi kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina zake na ana sifa zake ambazo ziko laiq biwajhihi, ambazo zinaambatana yeye Allah subhanahu wa ta'ala na anavyokuwa. Hii ndio itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, ni watu wa sunna na jamaa, min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wattabi'in lahum bi ihsan, kuanzia kwa masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na matabi'in ambao walifuata masahaba kwa wema. وهي التي نقلها الإمام أبو الحسن الأشعري رحمه الله. Na hiyo aqida ya ahlu sunnah wal jamaa ndio aqida ambayo alinukuu Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari Allah mrehemu katika kitabu chake inaitwa Al-Maqalatu an Ashabi al-Hadithi wa Ahli Sunnah. Hiyo ni jina kitabu cha Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari. Katika hicho kitabu alithibitisha aqida ama itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa, na hiyo kitabu ni hoja, ama kwambia atakikisoma ni unakutana nani kuko hoja ambazo zinakanusha vitu ambavyo maashaira wali nasibisha kwa Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah rahmatan wasi'a. Wanaqalaha ghayruhu min ahli al-ilm wal-iman, na hivyo hivyo sifa hiyo aqida ni aqida ambayo waliinukuu wengine ambao sio al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika vitabu vyao, wengine katika ahlul ilm wal iman, katika maulama ambao wana elimu na wana imani. Qala al-Auza'i rahimahullah su'ila az-Zuhri wa Makhul an ayati as-sifati faqala, anasema Imam al-Auza'i rahimahullah, anasema su'ila az-Zuhri, aliulizwa az-Zuhri wa Makhul na Makhul waliulizwa an ayati as-sifat, waliulizwa kuhusu aya ambazo ziko kwenye Qur'an ambazo zinafundisha ama zinaashiria sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, wakasema nani az-Zuhri wal Makhul wakasema amirruha kama jaat, muzipitishe kama zilivyokuja, yani muzi ache ngisi ziko, msije mkazipatia maana ambayo sio maana yake, ama msije mkazipatia namna ambayo sio namna yake, bali muzipitishe kama zilivyokuja kwenye uwazi wake. Hiyo ndio aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Allah akisema anaona, Allah akisema anasikia, Allah akisema mfano kwenye sunna Allah anacheka, basi hizo sifa lazima uzipitishe kama zilivyokuja kwenye wazi wake. Ama usije ukataka kujua Allah anasikia kaje, ama Allah anaona kaje, ama Allah anacheka kaje, ama Allah imekuja katika sunna pia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashukaka kwenye ardhi, anashuka kutoka kwenye arshi, kwenye mbingu, anashuka duniani, yani Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kwenye samaa dunia, anashuka. Basi hiyo sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala anavyoshuka, hatujui kama anashuka kaje, hatujui kama anakujaka na vyema, anakujaka na miguu, hapana. Hiyo ni haijuzu Muislamu kuuliza hivyo, bali tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremkaka muda katika mida za usiku, anateremka kwenye waja wake, anateremka kuja kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Auza'i rahimahullah, anasema pia Imam al-Auza'i rahimahullah, kunna wattabi'una mutawafiruna naqul inna Allah subhanahu wa ta'ala ala 'arshihi wa nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat. Anasema al-Auza'i rahimahullah, kunna wattabi'una mutawafirun, tulikuwa sisi na matabi'un ambao wali al-Auza'i ni katika atba'u tabi'in, anasema sisi na matabi'un ambao walikutana na masahaba wakasoma kwa masahaba, wanafunzi wa masahaba kwa ufupi, mutawafirun, tulikuwa sote pamoja yani. Naqul, tulikuwa tukisema inna Allah subhanahu wa ta'ala ala arshihi, Allah subhanahu wa ta'ala yupo anapatikana kwenye arshi yake.
Nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat, na tunaamini yale ambayo alipokelewa kwenye sunna ambazo zinaashiria kwenye sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tunaamini sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimepokelewa kwenye sunna, yani kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyotanguliza sifa hadithi, kama nilivyotanguliza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake ni kuteremka. Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anashukaka kwenye mbingu, anatoka kwenye mbingu anashuka duniani. Hiyo ni sifa ambazo lazima Uislamu amini kama Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kutoka juu hadi anashuka chini usiku, muda wa usiku. Lazima tunaamini venye iko pasina kuuliza kama anashukaka aje ama anashukaka namna gani. Naam. Waqala al-Walid ibn Muslim rahimahullah, anasema pia al-Walid ibn Muslim, suila Malik wal-Auza'i wal-Layth ibn Sa'd wa-Thawri rahimahumullah عن الأخبار الواردة في الصفات فقالوا جميعا أمروها كما جاءت. Anasema Al-Walid ibn Muslim Allah mrehemu, suila Malik wal-Auza'i, aliulizwa Malik na Auza'i, wal-Layth ibn Sa'd na Layth ibn Sa'd, wa Sufyan ath-Thawri na Sufyan ath-Thawri, hao wote Allah warehemu waliulizwa anil akhbari alwarida fi sifat, kuhusu habari ama hadithi ambazo zilikuja ambazo zinaongelea kuhusu sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu jami'an, wote wakisema amiruha kama jaat bila kaif, muzipitishe kama zilivyokuja pasina kutaka kujua ni namna yake. Yani muzipitishe kama zilivyokuja katika wazi wake pasina kutaka kujua namna yake. Yani sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tunaziamini pasina kujua namna yake. Hiyo ndio aqida ama itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa. Waqala al-Auza'i rahimahullah, pia anasema al-Auza'i rahimahullah, kuna tabi'una mutawafiruna naqulu inna Allah subhanahu wa ta'ala ala arshihi wa nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat. Hiyo kauli tumeshatanguliza maana yake. Tunaendelea, anasema wasuila Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman Sheikh Malik rahimahullah rahmatullahi alayhima an al-istiwa faqalu, aliulizwa Rabi'a ibn Abdurrahman Sheikh wa Imam Malik Allah mrehemu awarehemu wote, wa aliulizwa kuhusu sifa ya istiwa. Haiko majuhuli, yani ni kitu ambacho tunakijua. Wal kayfu ghairu ma'qul, na namna ni kitu ambacho hatujui. Wa min Allah subhanahu wa ta'ala ar-risala, na ujumbe unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala rasul al-balagh, na ni kwa mtume kufikisha, na kufikisha ni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala rasul al-balagh al-mubin wa alaina tasdiq, na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha, na kwetu sisi ni kuamini. Yani aliulizwa Ar-Rabi'a rahimahullah kuhusu sifatul istiwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah ni anastawi kwenye arshi yake. Allah iko, ukiulizwa Muislamu Allah iko wapi, tunasema Allah subhanahu wa ta'ala anakaa kwenye arshi yake. Alafu aliulizwa huyu Sheikh Rabi'a ibn Rabi'a Sheikh wa Ibn Abdurrahman, aulizwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye arshi yake anaikalaka pale, yani kalaka ai namna ya Allah subhanahu wa ta'ala anavokaa kwenye arshi yake. Je, anakalaka anyorosha miguu ama anatia miguu chini ama namna anakalaka ai? Akisema alisiwa ghairu majhul. Tukisema tuende kwenye lugha, kuikala ama istiwa ni kitu ambacho kila mtu anakijua. Wal kaifu ghairu ma'qul, lakini namna sasa ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyoikala kwenye arshi, kiti chake cha enzi ni ghairu ma'qul, hatuijui, yani akili zetu hazidiriki, yani hazijui. Wa min Allahi risala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni ndio ambaye anatuma mtume, na mtume sallallahu na mtume huwa anafikisha ujumbe wake, na basi kwetu sisi ni kuamini tu, basi ni kuamini pasina kutaka kujua namna ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyokaa ama namna ya sifati zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana istiwa kwenye lugha kukaa, istiwa kwenye lugha ya Kiarabu ni maana yake ni ala wartafa. Tukisema mtu istawa fulani, maana yake ala wartafa, alikuwa juu na akatukuka, ndio maana ya istiwa. Ala, yeye alikuwa juu, wartafa na akatukuka, ama ala alitukuka na wartafa na kakuwa juu, hiyo ndio maana ya istiwa. Walamma suila al-Imam Malik rahimahullahu an dhalika qala, na wakati Imam Malik rahimahullah aliulizwa kuhusu istiwa, namna ya aliulizwa kuhusu sifa ya kukaa kwenye arshi, akisema alistiwa'u ma'lum. Tukisema namna ya kuikala ni kitu ambacho tunakijua, kinajulikana. Wal kayfu majhul, lakini namna ya kuikala majhul, haijulikani. Wal imanu bihi wajibu, na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Mustawin ala arshihi, Allah subhanahu wa ta'ala anakaa kwenye arshi yake, ni wajib, ni lazima. Wasualu anhu bid'atun, na kuuliza namna ya Allah anavyokaa kwenye arshi yake ni bid'a, haijuzu, yani uzushi katika dini. Thumma qala lisail, alafu Imam Malik rahimahullah baada ya kujibiwa ambaye alimuuliza akamwambia huyo mtu, ma araka illa rajulu su, mimi sikuoni isipokuwa ni mtu mbaya. Wa amara bihi fa ukhrij, na Imam Malik rahimahullah akiambia watu wake wamtoe kwenye majlisi yake kama kwenye kikao chake, wakamtoa. Naam. Waruya hadha almaana an ummi almu'minina Ummi Salamata radhiyallahu anha, na hiyo maana ya ama maneno ya kufanana hayo ambayo tunatanguliza ilipokelewa pia kwa Ummu almu'minina Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa Ummu Salama. وقال الإمام أبو عبد الرحمن عبد الله بن مبارك رحمه الله، أنا سمع الإمام أبو عبد الرحمن عبد الله بن مبارك أنا سمع نعرف ربنا، tunajua Mola wetu, biannahu fawqa samawatihi, ya kwamba yeye iko juu ya mbingu zake ambazo aliziumba, wa ala arshihi, anakaa kwenye arshi yake, bainun min khalqihi, anakaa iko bain min khalqihi, yani habanani na viumbe vyake, achiana, yani espace yeye na baina yake na baina ya viumbe vyake, ama hawabanani. Wa kalamu laimati fi hadha albabi kathirun jidda la yumkinu naqluhu fi hadhihi alujala, na maneno ya maimamu ziko katika mlango huu wa kuhusu sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, ziko maneno iko mingi sana, la yumkinu naqluhu fi hadhihi alujala, haiwezekani tuzinukuu zote katika hiyo muda ambao tunaharakisha, katika muda wa haraka huu. Man arada alwuqufa ala kathiri min dhalika falyuraji' ma katabahu ulama'u sunna, na atakayetaka afikie mengi katika mlango huu basi arejee vitabu ambavyo wameviandika maulama wa sunna fi hadha albab, katika mlango huu. Misl, mfano kitabu As-Sunna li Abdullah ibn al-Imam Ahmad, unaweza kusoma kitabu ambacho kinaitwa As-Sunna ki Abdullah ibn Ahmad, na pia kitabu Tauhid ka Imam Ibn Khuzaimah, na kitabu Sunna kia Abu al-Qasim al-Lalakai, na kitabu Sunna kia Abu Bakr ibn Abi Asim, na kitabu Jawabu Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah li ahli Hama, na kitabu kinaitwa Al-Aqidatu al-Hamawiyya kia Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, ilikuwa ni jibu ambalo alijibu watu wa Hama, fasi kunaitwa Hama. Wa huwa jawabun adhimun kathirul faidati qad awdaha fihi rahimahullahu ta'ala aqidata ahli sunnah wal jamaa. Ni hicho kitabu ambacho ni Aqidatu Hamawiyya, ni jibu nzuri ambalo alijibu kwa watu ambao watu wa sehemu kunaitwa Hama, na akabainisha ndani katika hicho kitabu Aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Wa naqala fihi al-kathira min kalamihim wal adilla ash-shar'iyya wal aqliyya ala sihhati ma qalahu ahli sunnah. Na katika kitabu kile Al-Aqidatu al-Hamawiyya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alinukuu nyingi katika aima, katika maneno ya aima wa ahli sunnati wal jamaa, katika mengi katika maneno ya maimamu wa ahli sunnati wal jamaa, na akanukuu pia katika dalili za kisheria na za kiakili hivyo hivyo, ala sihhati ma qalahu ahlu sunnati wal jamaa, kwa kuonesha usahihi wa ya walioongea ahlu sunnati wal jamaa, wa butlani ma qalahu khusumuhum, na kubainisha ubatil ya maneno ambao waliongea watu wa bid'a ambao wanaenda kinyume na ahlu sunnati wal jamaa. وهكذا رسالته الموسومة بالتدمرية فقد بسط فيها المقام وبين فيها عقيدة أهل السنة والجماعة بأدلتها النقلية والعقلية. Na hivyo hivyo kwenye kitabu chake kinaitwa At-Tadamuriyya ama Aqidatu Tadamuriyya, ana kitabu kinaitwa pia Aqidatu Tadamuriyya. Pia hivyo hivyo kwenye hicho kitabu basata fiha al-maqam baina wa bayyana fiha aqidatu ahli sunnah wal jamaa. Katika pia hicho kitabu alibainisha pia aqida ya ahli sunnati wal jamaa, na akaongea kabisa yani aliongea vya kutosha kuhusu aqida ya ahli sunnati wal jamaa biadillatihi an-naqliya wal aqliya, kwa dalili zake za kwenye Qur'an na Sunna, ama dalili zake za kinaqli ambazo za Qur'ani na Sunna ama ijma', na dalili zake pia za kiakili. Warad ala al-mukhalifina bima yudhhiru al-haqq wa yudmighu al-batila likulli man nadhara fi dhalika min ahli al-ilmi biqasdin salihin wa raghbatin fi ma'rifati al-haqq. Na hivyo pia Sheikh rahimahullah kwenye hicho kitabu akabainisha ama akaraddi ambao wanaenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, Mambo ambayo ukiyasoma yudhhiru alhaq, inadhihirisha haki, wa yadmaghu albatil wa yudmighu au yadmaghu albatil wa yudmighu albatil, na yanaponda na kuangusha batil. Likuli man nadhara fi dhalika min ahli alilmi, kwa yote ambaye atakayesoma katika yale katika ahli ilmi. Likulli man nadhara fi dhalika min ahli alilmi, kwa yote atakayeangalia katika hayo katika mwanachuoni, biqasdin salih, kwa nia ambayo ni nzuri, wa raghbatin fi ma'rifati alhaq, na kwa kutaka kujua haki. Ukiangalia kwenye kitabu chake utakutana mko faida nyingi sana katika kubainisha aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa na kuradi mukhalifun na kuradi ambao wanaenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kwa kila ambaye atakuwa iko na nia nzuri na kutaka kujua haki. Wa kullu man khalafa ahla sunnah wal jamaa fima i'taqadu, na kila yote ambaye atakaenda kinyume na Ahlus Sunnah wal Jamaa katika yale ambao walitakidi, fi babi al-asma wa sifat, katika mlango wa asma wa sifat, katika mlango wa majina zake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, fa innahu yaqa'u wala budda fi mukhalafati al-adillati an-naqliyya, basi mtu huyo lazima ataingia katika kuenda kinyume na adilla za naqliya na adilla za Qur'ani na Sunna na ijma', adilla ambazo hazina khilaf ama hazina tofauti baina yake. Wala aqliya, pia hivyo hivyo atakuwa mshinda kinyume na dalili za kiakili, ma'a tanaqud alwadih, na hivyo pia atakuwa mshaingia kwenye tanaqud, katika kwenye kujipinga ama kwenye kujigonga ambayo iko wazi kabisa, fi kulli ma yuthbitu huwa yunfi, katika yote ambayo atakayathibitisha na kuyakataa. Yani ukienda kinyume na aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa hauwezi ukasalimika, imma na kuingia kwenye mukhalafa. Mukhalafa gani? Yani kuenda kinyume na dalili za Qur'ani na Sunna, kuenda kinyume na dini ya Uislamu, kuenda kinyume na dalili za Uislamu wanategemea. Ama pia hauwezi ukasalimika na kuenda kinyume na vitu ambavyo akili ya mtu mwenye na akili inaweza kaviamini. Na pia hauwezi ukasalimika pia na kujipinga pinga tanaqud ambayo iko wazi. Yani lazima tuamini yale ambayo Ahlu Sunnah wal Jamaa walithibitisha kwenye vitabu vyao, kwenye kuongelea aqida ya Ahlu Sunnah wal Jamaa. Anasema Sheikh rahimahullah, amma Ahlu Sunnah wal Jamaa fa athbatu lillahi subhanahu wa ta'ala ma athbatahu li nafsihi fi kitabihi al-karim. Ama watu Ahlu Sunnah wal Jamaa, watu wa Sunna wal Jamaa walithibitisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha kwenye Qur'ani yake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an kile ambacho alithibitisha kwa nafsi yake, ma athbatahu Allah li nafsihi, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha nafsi yake fi kitabihi al-karim, kwenye kitabu chake ambacho ni Qur'an, au ma athbatahu lahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ama yale ambayo alimthibitishia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi sahiha, katika sunna yake sahihi. Ahlu sunnah wal jamaa sisi tunathibitisha kila sifa yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaja Qur'ani, ama yote ambayo ilithibiti kwenye sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ithbatan bila tamthil, tunaithibitisha pasina kuipigia mfano, pasina kuifananisha na chochote. Wa nazzahuhu subhanahu wa ta'ala an mushabahati khalqihi, na walimtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kufanana viumbe vyake. Nazzahu Allah subhanahu wa ta'ala an yushbiha khalqa, walimtukuza wakisema subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akafanana viumbe vyake. Hiyo ni aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, walisema Allah hawezi akafanana viumbe vyake. Tanzihan bari'an min at-ta'til, wakamtukuza na kuweka mbali sana kukanusha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa yani mtu ambaye anakanusha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akisema ni Samia, anasema anasikiaka, wanasema Allah sikiake, kana sikiaka masikio yake yanapata gani? Hiyo wa ahlu sunnah wal jamaa alhamdulillah walisalimika na hiyo tanaqud ama hiyo mukhalafa ambayo inaenda kinyume na akili na kinyume na dalili za ziko wazi. Fafazu bisalamati min at-tanaqud. Ahlu sunnah wal jamaa baada ya kuthibitisha hayo wakafaulu kwa kusalimika na kujigonga gonga, waamilu bil adillati kulliha, na wakafanyia kazi dalili zote kwa ujumla. Wa hadhihi sunnatullahi subhanahu wa ta'ala, na hii ni sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fi man tamassaka bil haqq, kwa yeyote ambaye atakayeshikamana na haki, alladhi ba'atha bihi rusulah, haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituma kwa mitume wake, wa badhala wus'ahu fi dhalika, na mtu ambaye atakayetia juhudi yake katika hii kutafuta haki, wa akhlasa lillahi fi talabihi, na akatafuta kujua haki kwa ikhlas, na akatia nia yake akatakasa nia yake katika kutafuta kujua haki, An yuwaffiqahu lilhaqi, Allah subhanahu wa ta'ala basi mtu huyo anamwafikisha kwenye haki, wa yudhhira hujjatahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anadhihirisha hoja yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwafikisha kwa haki na kudhihirisha hoja yake, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq, bali tunachukua batil tunaipiga haki, hiyo batil hiyo haki huwa inafanya nini? Fayadmaghuhu, inapoteza, yani inaangusha hiyo batil, fa idha huwa zahiq, alafu hiyo batil inapotea. Hiyo ni sunna yake Allah subhanahu wa ta'ala, kupiga batil ama kupinga batil kwa kutumia haki, ndo hiyo batil huwa inakuwa inaondoka. Wa qala subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsani tafsira, hawezi wakakuletea mfano wote isipokuwa tutakupatia haki na tafsiri iliyokuwa nzuri. Yani mfano wote ambao unaweza kuletea watu ambao wanapinga wanaenda kinyume na itikadi iliyokuwa sahihi, lazima upate hoja, lazima upate haki ya kukabiliana nao na upate tafsiri nzuri ya kukabiliana nao kwa kuyatumia. وقد ذكر الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره المشهور عند كلامه في قوله سبحانه وتعالى إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش كلاما حسنا في هذا الباب. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake alipokuwa akifasiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aya ambayo kwenye surat A'raf ambayo inasema inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam mpaka mwisho aya. Sheikh Ibn Kathir rahimahullah wakati kwa tafsiri aya naqala, alitaja ama dhakara kalaman hasanan, alitaja maneno ambayo ni mazuri fi hadha albab, maneno ambayo ni mazuri sana kwenye mlango gani? Mlango wa asma wa sifat. Yahsunu naqluhu hahuna, maneno ambayo inapendeza sana kuyanukuu hapa, li'idhami faidati, kutokana na ukubwa wa faida yake. Qala rahimahullah ma nasruhu, anasema Imam Ibn Kathir rahimahullah, linnasi fi hadha almaqam maqalatun kathiratun jidda laysa hadha mawdi'a bastiha wa innama naslaku hadha almaqam madhhab as-salaf as-salih. Anasema Sheikh Ibn Kathir rahimahullah kwenye tafsiri yake, katika tafsiri aya anasema walinnasi fi hadha almaqam maqalat kathira, anasema watu katika mlango huu ambao ni mlango wa sifa zake, mlango wa asma wa sifat, wako na maneno mengi sana. Laysa hadha mawdi'a bastiha, basi katika yani hiyo sio sehemu ya kuyataja yote kwa ujumla. Wa inma naslaku fi hadha almaqam madhhab as-salaf as-salih, lakini tunachukua katika yani anasema Sheikh, lakini wa inma naslaku fi hadha almaqam madhhab ahli sunnah wal jamaa, lakini tunachukua kwa ufupi tu madhhabu ya ahli sunnah wal jamaa. Katika kuandika kitabu chake Sheikh Ibn Kathir rahimahullah alikuwa hataki ataje akwali zote ambazo zilipatikana za watu ambao waliongelea kuhusu asma wa sifat, lakini alitosheka kwa kutaja nini? Madhhabu ya ahli sunnati wal jamaa, ndio anavyokusudia. Akitaja mfano wa Malik na Auza'i na Thawri na Layth ibn Sa'd na Shafi'i wa ana Ahmad wa Ishaq ibn Rahawayh wa ghayruhum min a'immati almuslimin qadiman haditha. Lakini akisema tunachukua madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, alafu akitaja mfano ya Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Auza'i, Imam Layth ibn Sa'd, Imam Thawri, Imam Shafi'i na wengine katika aima wa maimamu wa Waislamu wa zamani na wa sasa. Wa huwa na hiyo aqida yao ilikuwa imraruha kama jaat min ghairi takyifin wala tashbih, nayo ni kuipitisha hayo majina kama ama na hayo na hizo masifa min ghairi kama jaat, kama zilivyokuja, yani unazipitisha kama zilivyokuja, min ghairi takyif, pasina kuzipatia namna, wala tashbih, wala kuzifananisha, wala ta'til, wala kuzikanusha. Wadh-dhahiru almutabadiru ila adhhani almushabbihin manfiyu anillah, na dhahir ambao inaingia sana kwenye adhhanu Wadhahir, anasema Sheikh rahimahullah, wadhahir mutabadiru ila adhhani almushabbihin manfiyu anillah, na yote ambayo yanaingia kwenye vichwa ama kwenye akili ya watu ambao wanafanya ni almushabbihun, watu ambao wanafananisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe. Yani almushabbihun, yale ambayo yanaingia kwenye akili za wale watu ambao akida yao ni kufananisha jina za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ama sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wanazifananisha na sifa za wanadamu ama sifa za viumbe vyake, hiyo akida yao ama hiyo akili yao manfiyu anillah. Sisi ahlu sunna tunayakataa, hatuwezi tukayathibitisha kwa Allah, bali sisi tunasema Allah subhanahu wa ta'ala la yushbihu ahada min khalqihi. Sisi tunasema Allah subhanahu wa ta'ala hafanani yoyote katika viumbe vyake. Naam. Anasema Sheikh, fa inna Allah la yushbihu shay min fa inna Allah la yushbihuhu shay'un min khalqihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote katika viumbe vyake ambacho kinamfanana. Walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, na hana mfano wake na chochote, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sami', ni mwenye kusikia, wal basir, na mwenye as-sami'u al-basir, na ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Bal al-amru kama qala al-a'immatu minhum Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai Sheikh al-Bukhari, bal sisi jambo letu ni kama vile alivyosema al-Imam Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai ambaye alikuwa ni Sheikh wa Imam Bukhari rahimahullah rahmatullahi ala al-jami', anasema man shabbaha Allah bi khalqihi kafara, mtu yoyote atakayefananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake kafara, mtu atakuwa mshakufuru. Waman jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara, na atakayepinga sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alijisifu kwazo faqad kafara, huyu mtu atakuwa mshakufuru. Walaysa fima wasafa Allah bihi nafsahu wala rasuluhu tashbih, hakuna kufananisha, yani walaysa fima wasafa Allah bihi nafsa, na hakuna katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alijisifu kwazo wala rasuluhu, ama alimsifu kwazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam tashbih, hakuna tashbih. Yani yale sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alijisifu kwazo ama sifa ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sunna yake, hakuna sifa hata moja ambayo tunaweza tukaifanyia tashbih. Tashbih ambayo ni kufananisha hiyo sifa na sifa za viumbe, bali sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake, ama hakuna kiumbe katika viumbe ambaye anaweza kafanana na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa hizo. Faman athbata lillahi ta'ala ma waradat bihi al-ayatu as-sarihatu wal-akhbaru as-sahihatu ala al-wajhi alladhi yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala ونفى عن الله تعالى النقائص فقد سلك سبيل الهدى. Mtu yoyote ambaye atakayethibitisha yale ambayo yamepokelewa kwenye ama yale ambayo yamethibiti kwenye aya za Qur'an ambazo ziko wazi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ziko sahihi, ala alwajhi alladhi yaliqu billah subhanahu wa ta'ala, katika njia ambayo inaambatana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafa anillahi naqais, na akakanusha upungufu wa aina yote, akakanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akasifika na upungufu wa aina yote, faqad salaka sabila alhuda, basi mtu huyu atakuwa mshafata njia ya uongofu. Yani mtu ambaye atathibitisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zilipokelewa kwenye Qur'an na akathibitisha sifa za ambazo zilipokelewa kwenye sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakanusha upungufu wa aina yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yusafu bin naqais, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akasifika kwa upungufu, basi mtu huyu faqad salaka sabila alhuda, mtu huyu atakuwa mshachukua ama mshachukua njia ya uongofu, atakuwa mshaongozwa njia ambayo ni njia nzuri, njia ya uongofu. Tuishie kwa hapa insha Allah. Nafikiri tutaendelesha insha Allah katika vikao vilivyokuja mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunakuwa tunamaliza maneno ambayo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ameongelea kuhusu al-imanu billah. Inshallah katika darasa itakayokuja tunaongelea kuhusu al-imanu bil malaika na mpaka mwisho wa hizo misingi ya ahlu sunnati wal jamaa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin. Naam.
Maarifa Online TV, elimu na hekima.